Karibu tena mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Jeshi la Israel limethibitisha kwamba wanajeshi wake watano wameuawa na wengine 14 kujeruhiwa katika shambulio la kishujaa lililofanyika na vikosi vya upinzani katika eneo la Beit Hanun kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa Jumanne na jeshi la Israel, shambulio hilo lilitokea majira saa 4 usiku kwa saa za eneo hilo siku ya Jumatatu. Vikosi vya Israel vilikuwa vikitembea kwa miguu barabarani wakati waliponaswa na bomu la kutegwa ardhini lililolipuka ghafla na kusababisha majeraha makubwa na vifo kwa baadhi yao. Taarifa za awali kutoka kwa uchunguzi wa ndani wa jeshi hilo zinaeleza kuwa bomu hilo lilitegwa kando ya barabara na lililenga kundi la askari waliokuwa wakifanya doria ya usiku. Taarifa hizo pia zinaonyesha kuwa askari waliolengwa hawakuwa kwenye magari ya kivita, jambo lililowafanya kuwa rahisi kushambuliwa. Taarifa kutoka kwa vyombo vya habari vya Israel zimeongeza kuwa miongoni mwa majeruhi 14 yupo afisa wa ngazi ya juu ya jeshi ambaye hali yake inaripotiwa kuwa mbaya na amepelekwa hospitalini kwa matibabu ya haraka. Hata hivyo, jina la afisa huyo halikutajwa hadharani kwa sababu za kiusalama. Shambulio hili linaashiria ongezeko la mashambulizi ya kupangwa na vikosi vya upinzani dhidi ya jeshi la Israel, hasa katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza ambako kumekuwa na mapigano makali kwa wiki kadhaa sasa. Vikosi vya upinzani vimekuwa vikitumia mbinu mbalimbali zikiwemo mashambulizi ya kushtukiza, mabomu ya ardhini na mashambulizi ya kutumia drones ili kuwalenga wanajeshi wa Israel. Hili ni mojawapo ya mashambulizi yenye athari kubwa kwa Israel katika kipindi cha hivi karibuni na linatarajiwa kuongeza shinikizo la ndani kwa serikali ya Israel kuhusiana na mwendelezo wa operesheni zake ndani ya Gaza ambapo upinzani unaonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kujibu kwa nguvu. Mpaka sasa jeshi la Israel halijatoa maelezo zaidi kuhusu hatua zitakazochukuliwa kufuatia shambulio hilo, lakini hali ya tahadhari imeongezeka kwa maeneo yote ya kaskazini mwa Gaza, huku operesheni za kijeshi zikiendelea kwa lengo la kuwatafuta waliotekeleza shambulio hilo. Tukio hili linaongeza misukosuko wa kiusalama kati ya Israel na makundi ya wapiganaji wa Kipalestina, huku jamii ya kimataifa ikionya wasiwasi mkubwa juu ya kuongezeka kwa vifo na majeruhi miongoni mwa pande zote mbili. Mtazamaji, hali ya Gaza inazidi kuwa mbaya ambapo wanajeshi wa Israel sasa hivi wanapoteza maisha kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika huko. Vile vile mabomu ya kutegwa yamekuwa ni katika hali kubwa sana. Hii ni Zone Media, jiunge nasi kwa taarifa zaidi.